Saudi Arabia ameshatangaza mwezi umeandama rasmi, kwa hiyo shamra shamra, pirika za maandalizi ya Eid al-Fitri yamekuwa yakiendelea katika viwanja vya Victoria Park. Ni viwanja ambavyo watu wanakuwa wanakusanyika, watu wa rika tofauti, mataifa tofauti, vile vile watu, yani ni kila Muislamu ambaye anataka kuja kusali katika maeneo haya Victoria Park wanakaribishwa. Alafu baada hapo kunakuwa kuna function mbalimbali kama hapa ninapokuambia sasa hivi ni eneo la kusalia ndio linatengenezwa. Kama unavyoona eneo la kusalia hili linatengenezwa, watu ambao watakuwa wanakusanyika hapa kwa ajili ya swala ya ibada ya Eid al-Fitri. Watu wanaendelea, ni shughuli kubwa sana, tent za kutosha kama unavyoona, mafundi wanaendelea na pirika zao pale. Hii eneo linachukua watu wengi sana, wanachukua wanaume kwa wanawake, na vile vile hata kama utakuwa hujapata nafasi ya kusalia ndani, basi still unaweza ukasali nje. Eneo la Victoria Park ni eneo moja kubwa sana.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo kesho atakao kuja, atakao sali nje wata get wet.
It's gonna be 12 o'clock, it's gonna less 50%.
Vile vile kwa upande mwingine kama unavyoona kuna sehemu ambazo baada ya swala za Eid kutakuwa kuna function, sehemu za kuchezea watoto, sehemu mbalimbali kama unavyoona mapembea yameshafungwa. Hii inakuwa rasmi na watu wanakuwa wana kodi kwa ajili ya kufurahisha vijana wanaokuja kwa ajili ya Eid. Kama unavyoona mapembea tayari yameshafungwa, yanasubiri wakati tu ufike ili kazi ianze. Leo upepo mwingi, ingawa mwanzo tuliambiwa kwa labda mwezi hautaweza kuonekana leo kutokana na hali ya hewa. Kwa bahati hapa nzuri Leicester palikuwa pana weather nzuri kabisa, jua limetoka la maana, lakini all of a sudden mambo yamebadilika. Hali ya hewa kama unavyoona juu, wingu la nguvu. Kwa hiyo hatutarajii kama tutauona mwezi, lakini kwa kuwa sisi tunafuata Saudia, basi shughuli zinaendelea kama kawaida. Victoria Park kama unavyoona shughuli bado zinaendelea. Kuna wengine wanaleta vibanda vyao, kama wewe kishaleta kibanda chake hapo kwa gari tayari kwa ajili ya kuja kuuza atakavyoviuza. Unafikiri sana atakuwa anauza masuala ya makulati. Na wengine wale kule kwa mbali kama unavyoona vani ambalo sijui kama na ice cream na kila kitu, chai, kahawa, vitu mbalimbali. Na kuna wengine bado wanaendelea kutengeneza matenti yao, stalls zao wanakuwa wanaziandaa. Hii yote ni kwa sababu ya kusherehekea Eid al-Fitri, na hii inakuwa inafanyika kila mwaka katika viwanja hivi vya Victoria Park. Na kama unavyoona kwa mbali kabisa kule kuna wengine wanaendelea kuingia, kuna wengine bado wanaendelea na pirika za kufanya matayarisho.
You working a lot? You can walk do yourself all the boxes in the morning.
Watu wa council wao wanatengeneza, wana install vyoo. Hii ni hygienic, ni kitu ambacho wanakitilia uzito sana. Unapokuwa na kodi eneo, basi wanahakikisha lazima na vyoo viwepo, na hapa vinakuwa vinatengenezwa rasmi, ni kwa upande vinawekwa vyoo vya kike na upande vinakuwa vinawekwa vyoo vya kiume. Kama unavyoona ni sehemu mbili tofauti zimeshatengenezwa. Sasa sijajua vipi vitakuwa viko allocated kwa kike na vipi vya kiume.
And these are chairs for you guys. Yeah? And this one here.
Kama unavyoona jamaa wanaendelea kutengeneza sehemu zao za kuja kuuza bidhaa kwa ajili ya kuwafurahisha watoto kwenye swala la Eid.
Yeah, try your chair. You can try it.
Gari imejaa mzigo ambao nafikiri gari italala hapa kwa ajili ya kusubiri kesho kisha kusaliwa sala ya Eid. Kuna wengine magari yao ndo kule wameweka, na wengine ndo kama nilivyowaambia mwanzo wanatengeneza kibanda chao kile pale.
Matayarisho ya gazebo, jamaa washatengeneza vyoo, wanaondoka. Vyoo vimekamilika. Hygiene inakuja mwanzo, soap dispense. Kisha kutoka chooni inabidi unakosha mikono yako. Hii ndio hali halisi ya Victoria Park kwenye siku ya Eid kama mnavyoiona. Kwa mbali kule kuna mji fulani vile watu hapo. Kuna viwanja vingi sana vya mpira. Poa, sina la ziada isipokuwa tu nawatakia Eid njema Waislamu wote waliokuwepo katika ulimwengu huu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare video zetu katika channel yetu ya SMN Swahili Media Network. Naitwa Omar Hussein ndani ya jiji la Leicester. Kwaherini.